Bwana, ni katika pitapita yangu mtandaoni kuna akaunti moja nilikuta ya Kigogo. Basi nilikuta ameposti video zako kadhaa, lakini pia ametandika mkeka wa kutosha. Lakini ule mkeka bwana, anasema yeye katika research yake aliyoifanya amegundua chanzo cha utajiri wako. Lakini kilichonishangaza akasema utajiri wa huyu mtu chanzo chake kwanza ni mchawi, ni uchawi. Haiwezekani kijana mdogo miaka 29 lakini magari anayomiliki ni ya mabilioni. Kwa hiyo namba moja alichogundua wewe chanzo chako ni uchawi. Hili sijui kama uliliona, lakini pia unaweza ukalizungumzia vipi?
Na okay. Siwezi kupinga research yake kwa sababu yeye ndo kafanya research hivyo, na research inaweza ikawa ya uongo au ya ukweli. Kwa hiyo tumwache aendelee kufanya research, lakini pia kama umejua siri ya utajiri wa mtu, kwa nini na wewe usifanye? Maana wewe ukishajua siri ya utajiri wangu inatakiwa wewe ufanye na wewe uwe tajiri, alafu ndo uje uambie watu kwamba nimepita njia alizopita chief nimepata hela. Kwa hiyo ukiona mtu anasema nimepata resource ya utajiri wa chief alafu yeye bado ni maskini, bado hajajua, kwa sababu unatakiwa ujue na ufanye upate hela kwanza, alafu ndo uje uambie watu kwamba siri ya chief ni hii na mimi nimefanya nimepata. Lakini kama umesema unajua siri yake, nimeona amesema mara anasaidia sio wa mama, sio wale wa mama anachinja.
Yaani kuna wamama sijui wana hela nyingi, kwa hiyo ukiwasaidia zini wanakupa pesa zini, akisema una nyumba Bunju sijui kila baada ya wiki unafanya kafara ng'ombe 10.
Sasa mfano hapo kuna kosa lipi? Kwa sababu hapo hakuna kitu nimevunja sheria ya nchi, hata kama ningekuwa nafanya kweli. Kwa sababu ukisema ninawasaidia wamama na wanapata vile vitu wanavyotaka kutoka kwangu, yani mfano mama amekuja na matatizo, ana shida na nini, amekuja kwangu nikamsaidia akapona, au mambo yake akaenda sawa, akaja akanipa hela, kosa lake pale ni lipi?